Kwamba Mtibwa wanalalamika hawajaingiziwa fedha za usajili,
Mtibwa sasa wanadai mzigo. Sasa ilitoka taarifa hivi, ile taarifa inaposema tumemalizana kila kitu, Amri Kiemba ni mchezaji halali wa Kiakankunde United, tunamaanisha nini?
inamaanisha inaweza ikawa na maana mbili: makubaliano mmefikia pamoja, yani kwamba makubaliano ndio yanahusisha kila kitu pamoja na labda namna gani mnaweza mkalipana, nini kifanyike na kadhalika na kadhalika.
Tumemalizana kila kitu na ni mchezaji halali wa timu, inamaanisha nini?
Yani nyinyi wawili mmekubaliana, sawa bwana, kilichobakia ni utekelezaji wa yale makubaliano. Kwa hiyo anapotoka katika kadamnasi na kusema kwamba tumekubaliana kila kitu, maana yake stage ya kwanza ya mazungumzo na namna ya kutekeleza yale makubaliano imeshafikiwa, na ndio maana anasema tumekubaliana kila kitu.
Mm.
Sasa inapokuja kwenye issue ya mwingine ajitokeza na alalamika, ndio tunarudi sasa, nyewe mlikubaliana kitu gani?
Mm.
Kwa sababu mlituaminisha kwamba kila kitu kiko sawa. Makubaliano yenu yalikuwaje na nini ambacho sasa hivi kimekwenda vibaya?
Mimi nafikiri majibu tujaribu kuwatafuta viongozi wa Mtibwa ili tuweze kuona wao wanasema nini katika hili. Umeelewa bwana? Waliposema kwamba tumemalizana na Yanga, Abdultwalibu Msheri ni mchezaji halali wa Yanga, walikuwa wanamaanisha nini?
Kwamba Abdultwalib Msheri anatoka Mtibwa anakwenda Yanga, na ni kweli
Ilikuwa
Eh,
katoka Mtibwa kaenda Yanga.
na kwenye ile nani,
ilishindwaje kusema tumeshamalizana nao ila hatujalipwa?
na unajua kwenye na unajua sasa hivi bwana Alex, kwenye mabadilishano ya wachezaji mpaka uende kule kwenye system ukubali kwamba huyo anaondoka.
Walishindwaje kusema hivyo? Sasa hisi unaweza ukapigwa.
Unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable.
Hapatikani lakini.
Bwana, nazungumza na kiongozi wa Mtibwa Sugar Bwana Swabri. Nafikiri Swabri nitakuwa nimetamka sahihi.
Ndio, Swabri Abubakar.
Swabri Abubakar kiongozi wa Mtibwa. Bwana, mimi naitwa Alex Wambano hapa, upo live Sports Extra Clouds FM.
Asante sana.
Okay, kipindi cha nyuma kuhusiana na kwenye dirisha dogo ilitoka taarifa ya usajili kwamba mlinda mlango wenu Abdultwalib Msheri mmeshamalizana na Yanga na ni mchezaji halali wa Yanga, na mkatoa hiyo statement kwamba mshamalizana. Sasa tumeona taarifa zimetoka kwenye mitandao ya kijamii, inaonekana kwamba mnawadai Yanga. Hebu weka bayana hii, ile kumalizana ilikuwaje na leo hii bado mnawadai Yanga hawajawalipa, na hawajawalipa nini?
Of course na mimi hizo taarifa nimesikia, nilikuwa nipo busy na game ya leo media prison, lakini nimezisikia, nilikuwa sijaingia mitandaoni, lakini hilo jambo lipo na nimeulizwa sana watu wengi, na ambacho naweza kukiweka sawa ni kwamba mara kwanza tuliweka sawa kwamba tumemalizana na Yanga ni issue ya kimkataba. Mtu kumruhusu mkishafanya mkataba popote duniani unasema tumemalizana, yanayobaki ni kutekeleza yaliyopo ndani ya mkataba. Kwa hiyo sisi tulimalizana nao kwa kusainiana nao mkataba.
Okay, kwa hiyo kwenye kutekeleza sasa makubaliano ya kimkataba masuala ya malipo ilikuwa bado hayajakamilika.
Masuala ya malipo ambayo tulikubaliana, nadhani naweza nikasema kwamba ni sisi na Yanga ambayo tunatakiwa tuitekeleze hilo, au wafanye kwa upande wao, sisi tushafanya kwa upande wetu, lakini kwa upande wao wanatakiwa wafanye kama tulivyofanya sisi. Kwa hiyo inabidi na wao wafanye sehemu yao ambayo hawajaitekeleza hadi tarehe tulikubaliana.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi ina maana kwa kifupi kwamba kuna fedha ambayo Yanga hawajawalipa nyinyi, si ndio?
Naweza kusema mpaka sio kiasi ambacho waliwalipa, yaani ambacho kilichopo ni kwamba hawajatekeleza vilivyopo ndani ya mkataba kama tulivyokubaliana kwa chochote ambacho
Vitu gani hivyo ambavyo Yanga hawajavitekeleza kwenye mkataba ambavyo kiasi cha kupelekea hadi mnaanza kuonekana kwenye mitandao ya kijamii mkilalamika Yanga wakamilishe?
Yanga ni taasisi na sisi ni taasisi. Nisingependa sana kudisclose kila kitu, lakini nachoweza kusema ni kwamba hawajatekeleza chochote.
Kwa hiyo kwa kifupi kuna kiasi cha pesa mnawadai Yanga.
Ndio, yes, kikubwa.
Kiasi kikubwa.
Kiasi kikubwa.
Bwana. Okay, sisi tutakatujue tu. Basi tuwashukuru bwana kwa hayo ambayo mmeeleza kuhusiana na hilo. Maana tulikuwa tunajua mambo vijue vya kidijitali mitandaoni inaweza.